Lion of Judah Ministry. Napatikana Tanzania katika mkoa wa Tabora. Leo nina furaha mbele za Bwana. Nafurahia kwa sababu tunamaliza mwaka, tunaanza mwaka mwingine. Nimeona nikupe salamu za mwaka mpya, lakini pia nikupe hongera wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuona mwaka mwingine 2022. Uliingia mwaka 2021 kama Lion of Judah, ulikuwa ni mwaka wa kutembea na Mungu. Tuliweka wakfu kama mwaka wa kutembea na Mungu na tulifunga siku 31 kuanzia tarehe 2 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 2 ya mwezi wa pili. Tulimwona Mungu kwa namna ya pekee, lakini pia tulikuwa na maombi. Tulileta mbele za Mungu maombi 10, tukaweka kwenye boksi na tukawa tunayaomba kwa hizo siku zote tukimwamini Mungu atayatenda. Kuna shuhuda nyingi kweli, ndio maana na furaha mbele za Bwana, shuhuda nyingi mno ambazo Mungu amewatendea watu kwa yale ambayo tumeomba. Kwa hiyo tunapoelekea kumaliza mwaka huu, nikutie moyo wewe ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa vipindi mbalimbali wa channel yetu. Mungu amekuwa pamoja na sisi na ametembea na sisi. Kutembea na Mungu haina maana kwamba utakuwa na furaha kuanzia mwanzo wa mwaka hadi mwisho wa mwaka. Kuna kipindi utapita kwenye vita, lakini Mungu atakushindia vita. Ndio wao unasema ni namna gani nimetoka hapa, ni namna gani nimeshinda hapa, namna gani nimefanikiwa katika hili, namna gani Mungu amenivusha salama. Ni Mungu amekuwa pamoja na sisi. Ndio maana kuna shuhuda, kuna mengi Mungu amekupigania, kuna mengi Mungu amekufanikisha. Kwa hiyo usikate tamaa wala usizimie moyo. Ni mwaka tuliokuwa kutembea na Bwana. Unapomaliza mwaka uwe na muda, tafuta muda wa kumshukuru Mungu. Hata sisi tumekuwa na ibada hivi karibuni za kumshukuru Mungu na tumemuona Mungu sana. Kwa wale wanaofuatilia kwenye channel yangu ya Bishop Dr. Mathias Steven, wameona ibada kadhaa za Jumapili ambazo tumekuwa na ibada ya kumshukuru Mungu. Watu wamefunguliwa, watu wameokolewa, watu wameponywa na watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tumia muda huu kumshukuru Mungu, fanya ibada ya kumshukuru Mungu, amekuwa pamoja na wewe. Nikwambie mwaka 2022 tunauweka wakfu kama mwaka wa kuzaa kitu chenye uhai kiendacho. Utakuwa ni mwaka wa kuzaa chenye uhai kiendacho. Mungu alimbarikia mwanadamu kwenye ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu alivyombarikia akamwambia, kazaeni, mkishazaa mkaongezeke, alafu na kuwe na kitu chenye uhai kiendacho. Watu wengi unaweza ukazaa, lakini ukazaa kitu kisicho na uhai. Unazaa biashara, lakini baada ya muda inakufa. Unazaa uchumba, baada ya muda uchumba unavunjika. Ama unazaa ndoa, baada ya muda inavunjika. Kila unachokiona leo duniani kimezaliwa. Maana yake kuna mimba ya rohoni ambayo Mungu anakutungisha. Unabeba mimba ya kununua kiwanja. Mungu anakusaidia unazaa kiwanja. Na katika kile kiwanja unabeba mimba ya kuzaa nyumba. Unajenga. Wengi wengi wamejenga nyumba, wanafika kwenye lenta wameshindwa kumalizia, wameuza. Maana yake hawajazaa chenye uhai kiendacho. Lakini 2022 utakuwa ni mwaka wa kuzaa chenye uhai kiendacho. Pale uliposikiliza neno hili, beba neno hili la Mwanzo 1:28, ukawe kwako ni mwaka wa kuzaa chenye uhai kiendacho. Endelea kusikiliza redio yenye uhai, endelea kusikiliza vipindi vyenye uhai, ili hicho kipindi, hiyo redio isababishe uhai kwenye biashara yako, isababishe uhai kwenye huduma yako, isababishe uhai kwenye ndoa yako, itasababisha uhai mahali ambapo mauti ilianza kuchipua, mahali ambapo kupooza kulianza kutokea, uhai uanze kutokea kwa jina la Yesu. Na Biblia inasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Maana yake unaweza ukaachilia uhai na uhai ukawepo. Tutakuwa na ibada ya wiki nzima. Tutakuwa na ibada ya wiki nzima ya kusababisha uhai, ya kuruhusu pumzi ya uhai iingie kwenye biashara yako, iingie kwa watoto wako, iingie kwenye yale mambo unayoyafanya. Na huo uhai ukiingia utadhihirika na kitazaliwa kitu na litazaliwa jambo lenye uhai na utafanikiwa kwa jina la Yesu. Nikutie moyo ukawe ni mwaka wa kuzaa chenye uhai kiendacho. Stay tuned, endelea kusikiliza vipindi vya Radio Uhai ili kizaliwe chenye uhai kiendacho. Naitwa Askofu Dr. Mathias Steven, Lion of Judah, Tanzania, Tabora.
Nakupenda na kuombea, Mungu akubariki sana. Tuendelee.